Jana Young Africans wameweza kumtangaza mchezaji mpya Kennedy Musonda kutoka Power Dynamos ya Zambia kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Young Africans hasa katika upande wa ushambuliaji. Usajili huu wewe kwa upande wako unauzungumziaje?
100% lazima wasifie Yanga kwa sababu Kennedy Musonda ni mchezaji mzuri, la kitu ambaye tu mchezaji mzuri wake, lakini pia hata namba zake, kwa maana zile takwimu kwa muda huu ambao anao mpaka sasa, mchezaji ambaye amefunga magoli mengi sana katika ligi yao ya Zambia kule, kwa sababu paka anatoka kule Zambia kwenye timu yake ile ya Power Dynamos kuja Yanga kule, ameacha yeye ndo alikuwa top scorer na magoli 11 na anayemfuatia alikuwa na magoli 6. Kwa unaona kabisa kwamba kuna gap kubwa sana kwamba ni mtu wa aina gani au ni mtu hatari kiasi gani. Na vile vile pia hatuwezi kuacha kuwapa credit Yanga kumpata mchezaji kama yule katikati ya msimu. Unajua ni yule ni top scorer, ni kama hivi Yanga sasa hivi uambie wamwache Mayele. Umeona jinsi ambavyo kunakuwa kuna ukakasi. Kwa hiyo ndicho ambayo ndio riski ambayo wameifanya Power Dynamos, lakini unaona ni jinsi gani ambayo Yanga wako serious kwenye mashindano sasa hivi. Wana uwezo wa kumchukua mchezaji ambaye ni top scorer wa ligi ya nchi fulani, sawa, tena hususan nchi kama Zambia ambayo imetoa na wachezaji wengi sana ambao hata kukuta wanafanya vizuri, na anaenda kuja kusaini na anakuja kusaini mkataba na Yanga. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni kiasi gani ambapo Yanga wapo serious zaidi kwenye mashindano haya kiujumla, iwe kwenye ligi au kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo kiujumla unatakiwa wape credit Yanga, na kiujumla pia unatakiwa inatakiwa pale tena uongezee tena nafasi nyingine ya kwamba sasa hivi Yanga wana jicho lingine la kutaka kupata matokeo mengine zaidi, kwamba wanapobanwa kwenye nafasi moja. Kwa mfano Yanga ilikuwa na mfumo wake mmoja, nafikiri ilikuwa inapenda sana kucheza, ilikuwa inacheza ni 4, ilikuwa inacheza 4-2-3-1. Mfumo wake mmoja. Lakini sasa kumuongeza Musonda maana yake kunampa option pia hata kocha Nabi kwamba sasa anaweza akacheza hata 3-5, 3-5 maybe 2, umeona, au 4-4-2. Kwa hiyo kuna mifumo ambayo sasa inampa mwanya kocha kwamba jinsi gani aweze kucheza, kwa sababu mwanzo alikuwa na striker mmoja ambaye ni Mayele peke yake. Sasa anapoongezeka Musonda, maana yake tayari kuna gap, kuna advantage kubwa nyingine ambayo inakuja kuongezeka pale, kwamba sasa kuna kitu kinaenda kuongezeka katika kikosi cha Young Africa. Kwa hiyo ni usajili ambao ni bora, lazima tuwasifu Yanga kwa kile ambacho wameweza kukifanya, kwa sababu tayari wameona ni sehemu gani ambapo wanaweza kuboresha na wameweza kufanyia kazi kile ambacho wamekiboresha.
Kwa baadhi ya wachezaji huwa wanaposajiliwa kutoka klabu moja kuja klabu nyingine, na hasa mfano huyu ametoka kwenye ligi tofauti na ligi ambayo amesajiliwa hivi sasa. Je, kunaweza kukamchukua muda kuhitaji kuadapt mazingira ya Young Africans kwa ligi yetu, au anaweza akaendeleza kile ambacho ametoka nacho huko Power Dynamos Zambia?
Sidhani kama kwenye mazingira ni kitu kigeni sana, kwa sababu ukiangalia nchi yetu sisi ya Tanzania na Zambia ni nchi ambazo zipo karibu sana. Na jiografia yake mara nyingi havipishani sana. Yaani si kusema labda ametoka nchi yenye baridi sana ameenda kwenye joto sana, au ametoka kwenye joto sana ameenda kwenye baridi sana, hapana. Yaani tunashabihiana. Ukiangalia pia hata kwenye ligi yetu wapo wachezaji wengi wa Kizambia ambao tunao mpaka leo hii. Ukiangalia kama kina Moses Phiri ni Mzambia yule, wakina Obrey Chirwa ni Mzambia. Alikuwepo na yule kijana yule nani Zulu kitu kama hiko. Naye pia alikuwa Mzambia, yupo Clatous Chama ni Mzambia. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni watu ambao wametoka kwenye ligi zao na wakija huku kwetu hawachukui muda mrefu. Katika wote ambao nimewataja hakuna ambaye alikuja akakaa labda miaka miwili ndo akaanza kuonyesha performance ambayo ni nzuri. Kwa hiyo hata yeye pia kinachotakiwa sasa hivi kuendeleza ni ile quality aliyokuwa nayo, kwa sababu ametoka kwenye timu ambayo binafsi naweza nikasema ni timu ambayo ilikuwa inajitafuta, kwa sababu ukiangalia Power Dynamos katika msimamo wake au katika mwendelezo wake ni klabu ambayo imeweza kuchukua ligi ya Zambia, yani ile kombe la Zambia mara 6, hii ilikuwa inatafuta kama mara ya 7, na mpaka sasa hivi wao ndo ni vinara wa ile ligi. Kwa hiyo ukiangalia si tu kwamba ametoka timu ambayo labda ni ya kawaida sana, lakini huwezi kucompare na Yanga kwa sasa hivi jinsi ambavyo ipo. Kwa hiyo mimi naamini kile kionyesha pale Power Dynamos kwa wachezaji wale, akija hapo kwa Yanga anaweza kaperform zaidi kwa ile combination ambayo Yanga wanayo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nina imani kabisa kwamba atafanya vizuri endapo akijituma na asipokuwa anapata zile injuries za hapa na pale au matatizo ya hapa na pale ya kifamilia.
Hivi sasa amekuja kule kwao ni top scorer magoli 11. Na hapa Tanzania tunafahamu Mayele pia ni top scorer mpaka hivi sasa. Je, anaweza akampa challenge gani katika kikosi cha kwanza cha mwalimu Nabi?
Sasa challenge inakuja ni kwenye performance yake. Nafikiri kuanzia mechi ya kwanza atakayoaminiwa kwamba aanze kuonyesha alichonacho, pale ndipo sasa atakapoanza sasa kutengeneza imani kwa kocha pamoja na benchi zima la ufundi pamoja pia na mashabiki na uongozi wa klabu ya Young Africa. Kwa hiyo kiujumla kutoa challenge moja kwa moja ni performance yake ambayo ataanza kuionyesha. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri kwanza, ndio maana nilizungumza hata kwenye interview ile nyingine tulisema bwana, inatakiwa Mayele apate mtu wa kumpa challenge. Yaani asiwe peke yake akajiona kwamba labda nisipokopo mimi hakuna mwingine wa kufanya kitu fulani. Kwa hiyo anavyoongezeka huyu pia hata Mayele pia itamuongezea spirit fulani kwamba nikazane, nifanye kwa bidii ili niweze kutotoka pale kwenye ile top ambayo niko nayo mimi au katika level ambayo yuko nayo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa kwake. Aendelee kukazana Mayele, ni challenge kubwa, lakini pia atakachokifanya kwa mechi ambayo atakuwa ameaminiwa, either awe ametoka sabu au hata kama ameanza, basi kile atakachokionyesha mle ndani, hiyo ndio itakuwa tiketi yake. Mimi naweza nikasema kwamba ndio tiketi ya kufanya nini, ya kuweza sasa kumshawishi mwalimu aendeleze kile ambacho ametoka na kifanya kule Power Dynamo, au atakuja kwa kasi zaidi. Kwa mfano, unajua kuna watu waga wanachukulia kawaida. Kuna mtu anaweza akatoka sehemu akawa ni top scorer ana magoli 11, akaja sehemu nyingine akadrop kabisa. Yaani akawa kabisa haonekani. Na kuna mwingine akaja pale ikawa ni mara mbili hata ya pale. Mfano kama Haaland. Haaland ametoka Dortmund, alikuwa anafunga ndio karibia kila mechi na nini na nini. Lakini ukiangalia kwa msimu ambao amesajiliwa kwenda Man City, yani ndani ya mechi karibia 6 na magoli 10 na kidogo. Sasa unaona kabisa kwamba amekuwa hatari kiasi gani tofauti na alivyokuwa kule. Kwa hata hizi timu tunazocheza huwa kuna vitu ambavyo ni kama chemistry fulani huwa inatengenezwa pale. Kwa hiyo zile chemistry ambazo zinakuwa zimetengenezwa pale, ukikuta sasa Musonda akaingia kwenye mfumo au akaingia kwenye ile chemistry moja kwa moja, anaweza akawa ni hatari zaidi ya vile alivyokuwa Power Dynamo. Au kama ile chemistry itamshinda, basi ndio pale utaanza kuona kama amedrop, hataweza kufikia kile kiwango ambacho alikuwa nacho kule. Lakini kikubwa mimi naamini mchezaji mkubwa na mchezaji ambaye ana experience na ambaye ana kipaji na ambaye anajituma ni mara chache sana kufeli. Kwa sababu kufeli mimi nafikiri kuna chagizo na sababu mbalimbali, lakini mimi naamini kama kweli amekuja kwa dhati ya moyo wake kuja kujituma na amekuja kupambania namba, kwa sababu anajua mshindani wake wa kwanza ni Fiston Mayele, na Mayele sasa hivi hakuna mtu ambaye amjui Afrika sasa inamjua vizuri. Kwa hiyo ameingia sehemu ambayo hata yeye pia anajua kabisa kwamba hapa naenda kwenye kibarua kigumu. Kwa hiyo atakapojituma kwa bidii, atakapofanya kazi kwa moyo wake wote na uwezo aliokuwa nao, naamini kabisa atakuwa ni challenge nzuri na atafanya vitu vizuri sana.
Kwa usajili ambao wameufanya Young Africans kumuongeza mshambuliaji, inaweza ikaleta uongezeko wa mabao katika mechi ambazo wanacheza, kwa sababu Young Africans wamekuwa hawashindi mabao mengi, japokuwa kila mechi wanakuwa wanaogota alama tatu, lakini wamekuwa wakishinda kwa mabao machache. Kwa usajili huu inaweza ikaongeza namba ya mabao.
Naweza nikasema kwamba pia inawezekana kwa asilimia kadhaa, lakini kiujumla unajua kwenye ligi kinachotafutwa zaidi ni point 3. Kwa kuwa na magoli 15 20 of course ni vizuri zaidi, lakini hakikisha kwanza zile point 3 huzikosi. Kwa hiyo tukirudi kwenye swali lako kwamba idadi ya magoli itaongezeka, sasa hiyo ni kutegemea sasa na mfumo wa mwalimu. Kama je anaweza akawachezesha wote wawili, akatoka kwenye ule mfumo wake ule wa 4-2-3-1 akaingia labda kwenye 4-4-2, maana yake 4-4-2 sasa ndio itamruhusu kumchezesha Mayele na Musonda. Sasa wakicheza wote wawili, maana yake akikukosa Musonda na kufunga Mayele, akikosa Mayele na kufunga Musonda, au akufunge wote. Sasa atakapokufunga wote pale ndio unapata sasa idadi kubwa ya nini? Ya magoli. Au hata kama ni mmoja, basi unaweza kukuta ni wakawa kama wako wote wawili uwanjani, basi yawezekana wakawa wanatengenezeana nafasi za kuweza kupata magoli mengi. Lakini kiujumla kusema kwamba idadi ya magoli itaongezeka kwa kiasi kikubwa sio rahisi kihivyo, kulingana pia na mifumo ya mwalimu ambayo atakayokuwa nayo. Kwa hiyo unaweza kuwa na strikers wengi na wazuri, lakini wakawa hawana wapishi wa kuwapikia wapate yale magoli. Kwa hiyo mimi naamini tu ni kwamba magoli yanaweza kaongezeka kama kocha atabadilisha mfumo aliokuwa nao, atacheza mfumo mwingine Kwa sababu makocha pia wanakuwa na mifumo yao na mbinu zao kulingana na aina ya michezo ambayo wanaenda kukutana nayo. Kwa hiyo siwezi kusema moja kwa moja kwamba itaongezeka moja kwa moja kwa 100% au itabaki pale pale. Ila kama akiwatumia wote wawili kuna possibility kubwa sana ya kuweza kuongeza magoli. Kutoka kama ni kwenye 1-1 basi ikawa ni kwenye 2-3 kwenda, au kama ilikuwa ni 2-2 basi kwenda 3-4 kwenda, kama ilikuwa ni 3-3 hivyo vinaenda naongezeka.
Kwa hiyo kwa usajili huu Young Africans watakuwa wameongeza kitu kwenye safu ya ushambuliaji kabisa.
100% Kabisa.
Okay, shukrani sana.
Asante.